Watu wengi hufikiria mtaji ni pesa tu. Ndio maana kila anayetaka kuanza jambo fulani anakuambia tatizo ni mtaji. Unajua ningekuwa kama na kiasi fulani hivi, ningekuwa na milioni 10, yani ningekuwa na milioni 200, ningekuwa na milioni 20, ningekuwa na kiasi fulani. Watu ndo aina ya mitaji wanaoifikiria. Ila watu wengi wanaofanikiwa huwa hawaangalii mtaji kwa maana ya pesa tu. Tafsiri rahisi ya mtaji ni kitu chochote ambacho unaweza kuanza nacho, kwa sababu ukiangalia fedha inakuja ili ifanye nini? Itakusaidia kununua kitu fulani. Kama unataka kufanya biashara itakusaidia kununua bidhaa, unaona? Lakini ukibadili mtazamo wako, chochote kwako kinaweza kuwa mtaji. Ujuzi ulionao, watu wanaokuzunguka, rasilimali ulizonazo, hata kama ni duni, ndio mtaji wako. Tumia huo, acha kulilia usichokuwa nacho. Ukitaka kutoka mahali ulipo, thubutu kwa kutumia mtaji ulionao. Kuna fedha kidogo ambazo uko nazo, marafiki, jamii inayokuzunguka, wazo ulilonalo na kadhalika. Hivi vyote ni vyaweza kuwa mtaji wa kuanzia kwako. Unajua unapoanza biashara hauhitaji hela. Ukiwa na fedha peke yake bila wateja, maana yake haiwezi kufikisha kokote. Lakini wale unapoanza kufanya biashara au kitu chochote, wateja wako wa kwanza ni wale wanaokufahamu, ndio watakuja kukuunga mkono. Wengine sio kwamba watakuwa wanahitaji sana kile unachokifanya, lakini watapenda tu kukuunga mkono. Lakini ukifanya vizuri kupitia wale, watakuunganisha na watu wengine. Kwa hiyo ukitaka kutoka ulipo, thubutu kwa kutumia ule mtaji ambao uko nao. Kwa hiyo fungua macho yako na uweze kuona mtaji unaopatikana pale mahali ulipo na utumie. Malalamiko hayasaidii, kulia sana hakusaidii, kutamani mambo ambayo yako kwa watu wengine hakusaidii, lakini wewe una kitu gani? Yaani kitu, ukiachilia mbali vitu vingi ambavyo umekosa, ni kitu gani ambacho uko nacho? Hicho kinaweza kuwa ni mtaji kwako na kinaweza kuingiza kwenye aina ya mafanikio unayoyataka.